Majina anaitwa Chuku Jeremia Mbwanjine, diwani wa kata ya Imalilo-Songwe. Nilivyopata taarifa kama kuna huduma ya bima ya afya kwa mama na mtoto kutoka 0 mpaka 5, ilinishawishi sana. Kifuku ni changamoto kubwa, lakini pia ni zahanati kwa hii kituo cha afya kwa kimoja. Kwa hiyo ile ilikuwa inanipelekea mimi wananchi wangu kupiga simu mara kwa mara kwenda kuwafuata, hususan wajawazito, lakini pia na watoto. Tafsiri diwani, sio nzio tumekwama, kuna mambo moja mbili tatu. Kwa hivyo tokea bima ya afya hii nilinisaidia sana upande wangu kama kiongozi wao, lakini hata pia kwa mimi kwa wananchi wangu iliweza kuwasaidia sana.
Baada ya kupata ujumbe huu juu ya Dharura Fasta, kwa kamati ya ODC tulikubaliana kwamba kwa kuwa mama wajawazito ndio wanaopata shida na watoto umri wa chini mwaka 0 mpaka miaka 5 wanapata tabu matibabu, tukakubaliana kwamba walipiwe huduma hii ya Dharura Fasta.
Nilivyopatwa na uchungu ulikuwa muda wa saa 6. Saa 6 ya usiku nikapiga simu, ukaja usafiri wa Dharura Fasta ukanibeba ukanipeleka Ubaruku Mission. Nikajifungua vizuri tu na mwanangu. Sasa hivi naendelea vizuri tu na mwanangu, hamna tatizo lolote.
Hapo awali wamama walikuwa wakitembea kwa mguu kwa umbali mrefu sana kufuata huduma za afya, na wengine walikuwa wajifungulia njiani mpaka wengine nyumbani, na hii inatokana kota kumudu gharama za usafiri.
Kwa kimsingi mimi kama katani kwangu nilielewa vizuri sana. Nikasema hapana, hii jambo ndio tuifanye. Kwa sababu mimi jiografia yangu naishi sana na wafugaji, lakini pia na kata yangu mimi ni kijijini.
Kata yangu ina zahanati moja tu ambayo inahudumia wakazi wapatao 17,500 wanaotoka katika vijiji vyote vitano. Kiujumla wanapata tabu sana kwa sababu huduma hawazipati zote hapa, na huduma zingine ambazo zinahitaji utaalamu zaidi inawabidi waweze kwenda kutembea umbali wa kilomita 8, kilomita 10, hata kwenda rufaa au kutoka nje ya mkoa tu kwa ajili ya kufuata huduma za kiafya. Kwa hiyo baada ya kusikia tu shirika la HIMSO wana hizi huduma za Dharura Fasta, serikali yangu ya kata tulikaa wote katika vikao vyetu vya kamati ya maendeleo ya kata kwa maana ya WDC tuweze kulipokea lile, kwa sababu walikuwa wametuelekeza tunachangia kiasi kidogo tu cha shilingi 200,000 kwa kila kijiji, ambapo kwa kata yangu ilitupasa tuweze kuchangia shilingi milioni 1 tu.
Huduma hii imenisaidia kupunguza vifo vya wajawazito na watoto wenye umri wa miaka 5 ambao walikuwa wanapata shida kutoka kilomita 1 au 7 au 10 kutafuta matibabu kwa kuwa hawana usafiri.
Kila kijiji sasa hii bima imeajiri, kuna vijana wa bodaboda, lakini maeneo yale vijiji ambavyo vina gari mpaka gari wapo. Kwa hiyo kama kuna changamoto aina yote, kama magari yafiki, wale bodaboda wanasaidia kunibebea wale wagonjwa wangu mpaka kwenye kituo cha afya.
Wamama wote wa kijiji cha Ulunda wajawazito pamoja na watoto chini ya miaka 5 wana uhakika na usafiri wa Dharura Fasta.
Nilipongeze sana shirika inayotoa hii huduma kwa sababu imeenda kutusaidia hususan sisi viongozi, sana sana sisi tunaongoza kata ambazo zipo vijijini tofauti sana na mjini. Kwani ningewashauri wenzangu, waheshimiwa wenzangu madiwani, inaweza kuwasaidia sana. Sio inaweza, inawasaidia sana. Kwa mimi ningeshauri kila kata ingeweka mpango wa kulipia kadi ya vijiji atakavyokuwa kunavyo. Lakini pia sio kwa Mbarali yetu tu. Huu mradi kokote ulikofikia, ningeomba wape sana ushirikiano kwa sababu mmekuja kutusaidia. Shilingi 2000 ni kitu kidogo sana. Kwa kuna kitu kikubwa sana wanatusaidia kwa wananchi wetu.